Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida mtazamaji, kwa majina anaitwa Boniface Owino, na iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni mtazamaji, uniambie maoni yako ni gani, unatazama video hizi ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Ni wapo mtazamaji tunakutana kwa mara ya kwanza pia, wacha nikukumbushe tu, unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kuupata. So mtazamaji, nina mambo mawili matatu ambayo ningependa kuzungumzia kwenye video hii, na nianze na kusema hivi ya kwamba Butere Girls wali perform, walifanya drama yao Echoes of War. Lakini ili ujue ya kwamba hata serikali yenyewe haikuwa inataka Butere, ndio maana walikuwa attacked. Jana kumekuwa na mkutano kule State House, na baadhi ya shule ambazo zimeitwa pale ziende ziperform, mtazamaji, ukijaribu kuangalia vitu ambavyo walikuwa na perform, hata wewe mwenyewe utajichukia, utajiuliza kwamba tunaishi dunia gani, ama tuko na kiongozi mgani, ama tunaongozwa na kina nani?
Unashika kasavera piga zangu tena amenishinda fika staki mtu anaambia niko na ubad na ugeto bado inanitatiza, naweza sema zi mpaka zi mpaka zi nipati sijakuja wi kamkombaka upiga ti nandi tekiti.
Twende, twende, twende. Hey, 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 hey. Hapa ni kubaya.
Party sipati kami bado si participate shots 1 2 unaweza penda kujimarinate sabigal na tigal pana kujivalidate super pana choma bet we uko sawa maintain hivyo hivyo,
Shule gani kali? Shule gani kali? Shule gani kali?
hivyo hivyo, maintain hivyo hivyo, slewe sana hivyo hivyo, yeah, hivyo hivyo, slewe sana hivyo hivyo.
Ni gani kali? Ati hapa.
Kwa sababu wale vijana ambao walipelekwa kule wa perform, si vibaya kupelekwa State House wa perform, lakini swali ni what are you performing? Like kila mmoja alikuwa anatarajia ya kwamba Echoes of War itaperformiwa pale, kama hiyo ni wapo serikali haikuwa na uchungu ama haikuwa na ubaya na Butere Girls. So hii inatuashiria vizuri ya kwamba serikali yenyewe ilikuwa against Butere Girls na hiyo Echoes of War yao. Ndio maana hawakuitwa, hawakukaribishwa jana State House waende wakaperform. Lakini mtazamaji, hiyo sio shida. Shida yangu inakuja hapa. Rachel Ruto ni pastor. Sio? Ni pastor ama ni intercessor? I think kwanza tuseme tu ni pastor. Alafu William Arap Samoei Ruto, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ni evangelist. Si alisema yeye ni evangelist? So kwa maoni yangu mimi, matarajio yangu ilikuwa, nilikuwa najaribu kuangalia kijana mmoja hapa jinsi ambavyo ni mlemavu, jinsi ambavyo anacheza. Yaani hadi anaenda karibu na Rais William Samoei Ruto na hata washughuliki naye.
Mwonyeshe, mwonyeshe, mwonyeshe. Hey, panga le, panga, panga, panga. Your Excellency, hii ni ya kanisa kabisa. Asante, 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 asante. Thank you so much. Haya basi.
Unajua kuna mambo mawili hapa mtazamaji. Jambo la kwanza, wakati ambapo walimu walikuwa wanachukua huyu kijana aingie kwa drama festival na apelekwe State House, pengine kwa mawazo yao, kwa akili yao walikuwa wanatarajia ya kwamba Rais William Samoei Ruto ataona huyu kijana kwa njia nyingine na pengine amsaidie. Wajua watu kama hao hutaka msaada sana. Si ati sasa tuseme kwa asisemi ya kwamba pengine hiyo ndio ilikuwa aim, lakini rais angeonyesha ya kwamba ana huruma, kwa sababu mtu kijana hizi akakuja na acheze cheze aje mpaka karibu kwa miguu yako na unamuignore kana kwamba hamuoni, alafu unasema kwamba we ni pastor. Mtazamaji, haileti shangwe kabisa. Jambo lingine, nimemsikia seneta mmoja wake William Samoei Ruto akisema kwamba hii serikali wanaenda 10 years, ni 10 bila break.
Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto? Hata ukiketi tu nyumbani upime, upime tu, wanaweza shinda William Ruto? Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera.
Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years. Ile kazi William atafanya 2 years.
Na anatuletea narrative ya wakati ambapo Kibaki tunakumbuka vizuri ya kwamba Kibaki kule back in was it 202? Yeah, 202 Kibaki alikuwa rais na 207. So wakati hapo 207 anasema kwamba Kibaki alifanya ukarabati yake hadi akarudi uongozini. So anasema ya kwamba hii Kenya hakuna rais yote ambaye amefanya kazi term moja. So inamaanisha ya kwamba hiyo ukarabati wataifanya kwa sababu wakati ambapo walitoka nyumbani kuja Nairobi, hawakuja Nairobi wafanye kazi miaka 5 alafu warudi nyumbani, hamna. Lazima watakafanya kazi miaka 10 ndiposa warudi nyumbani. So hii inatuonyesha nini? Hii inatuonyesha kwamba mipango ambayo unasikia yule mtu akisema kwamba nina mpango. So inamaanisha kwamba ile mpango ambayo yeye husema kwamba ako nayo, ile mpango ambayo unasikia kila wakati mtu akisema kwamba mimi nina mpango, I have a plan. So plan yake ni kuiba kura mwaka 2027. Ulisikia juzi akisema ya kwamba hao watu ambao wanajifanya kwamba wanataka kubishana na mimi lazima wawe na mpango, na mimi niko tayari kufanya chochote ama kufanya lolote lile ili nizidi kuwa uongozini. Ushaelewa? Huyo ni kiongozi ana threaten watu, anasema kwamba mimi nitafanya lolote liwe liwalo, nitajaribu juu chini ili nihakikishe ya kwamba nimefanya kazi miaka 10. Alafu wandani wake vibaraka vyake wanakuja wana confirm ya kwamba hawatakubali kufanya kazi miaka 5 tu alafu warudi nyumbani. Watafanya juu chini, watahakikisha ya kwamba hata kama ni kama yani wanajaribu kusema kwamba hata kama ni kuiba kura, basi wataiba kura ili wafanye kazi tena miaka nyingine 5. Sasa niulize mtazamaji, sina ubaya, lakini nataka kuuliza hivi, kama miaka mitatu tu ambazo Ruto amefanya kazi kwenye serikali, amekuwa rais, ndio tunaona maajabu hivi. 3 years na kila mmoja analia, hakuna mtu yote ambaye halii Kenya. Iwe wewe una hela, iwe wewe hauna hela, iwe una kazi, iwe hauna kazi. Kwanza wale ambao hatuna kazi ndio unalia sana hata kuliko yule mtu ambaye ana kazi. Kwa sababu unajua tu at the end of the day, payslip sha. Unajua tu at the end of the day sha. Unajua sina ubaya, lakini unajua mtu ambaye hana kazi pengine anaweza kuwa na changamoto zake, anaweza kuwa na changamoto ya pengine kile ambacho anatafuta tu kile ambacho anaweza kala. Lakini yule mtu ambaye ako na payslip, jamaa hupitia mambo mengi sana mazito. Sasa sijui ile mpango ambayo ipo na sijui wananchi wana mpango gani, kama pengine tutakubali William Samoei Ruto tena aende azidi kuongoza miaka mingine 5 na atunyanyase jinsi ambavyo anatunyanyasa, kwa sababu mimi wacha niwaambie ukweli. Waona iwapo William Samoei Ruto atafaulu kuingia uongozini tena mwaka 2027, Wakenya watalia sana. Kwa sababu hiyo wakati atakuwa anafanya mambo yake hadharani. Achana na saizi, sasa hivi anaficha. Atakuwa anafanya mambo yake, kama ni kuiba atakuwa anaiba hadharani. Kwa sababu at the end of the day that is the only term yenye ako nayo. So kama ni kutajirika, lazima a make sure kwamba ametajirika huo wakati. Ruto atakuwa anaiba mchana peupe na hakuna kile ambacho mtakuwa mnamfanya. Achana sasa hivi anajificha nyuma ya Adani, sijui anajificha nyuma ya nini. Hiyo wakati hatakuwa anajificha. Atakuwa anafanya hadharani. Sema kwamba maskini ukipata matako ulia mbwata, atakuwa analifanya mchana hivi tu ukiona, na hakuna kitu ambacho mnafanya. So kile ambacho kinaweza kikazuia haya mambo yote ni Wakenya wajitokeze mwaka 2027. Waende wakapige kura, kwa sababu kura yako tu ndio itakuokoa, kura yako ndio itatuokoa, kura yangu na yako mtazamaji ndio itakuja kutuokoa kutokana na haya mambo ambayo tunayalilia sasa hivi. Kwa sababu kama tunalia saa hii, basi rest be assured that mwaka 2027 mpaka mwaka 2032 iwapo William Samoei Ruto atarudi uongozini, tutalia zaidi. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nayo kwa sasa. Ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na vile vile tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.